Katika kuendelea kusimamisha tiba asili nchini Tanzania kama ilivyo kwenye nchi zingine, kaambiwa wafanye kazi kwa pamoja na NIMR ambayo ni taasisi yetu ya utafiti, lakini wafanye kazi pamoja na mkemia mkuu ili aweze kuangalia vile vinavyozalishwa kama tiba asili viko sawa, viweze kutumika kwa binadamu. Kwa hiyo masuala haya ya kupambana kwa afua hii ya tiba asili ni masuala ambayo yapo kisheria, yamefuata kanuni na taratibu zote. Kwa hiyo unapomwona waziri anatoka mbele au rais anatoka mbele anasema dunia haina majibu, sayansi bado haijawa na majibu zaidi ya haya, lakini tiba asili wana majibu kwamba tunacho hiki kitawasaidia. Hiyo ni kazi halali ya serikali. Waziri anakuwa ni msemaji, rais anakuwa ni msemaji, lakini ni matunda yatokanayo na bunge letu, ni matunda yatokanayo na baraza letu la tiba asili, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya NIMR, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya mkemia mkuu wa serikali. Ni kazi ya Watanzania. Sasa tukisema tunaikana hii kazi, tunakuwa kuna msamiati mmoja unasema muhunzi wasiwasi ukimbia zana zake mwenyewe, ndio? Ni zana zetu ambazo zimeendelea kutumika. Sema ni kwa vile tulikuwa hatuongei, imekuja kujitokeza zaidi kwenye COVID kwa sababu ilikosa dawa nyingine au suluhu nyingine duniani ya kuwasaidia hawa watu, lakini zipo na zimesajiliwa na zinatumika mahala pengi na watu wanazitumia, zipo. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe ni wakati wa kila kitu tunachofanya kuwa tunatoa matokeo kwa wananchi, ili baadaye wasio wanashangaa vitu vyao wenyewe ambavyo vipo. Kwa hiyo hizi afua zote hizi za kunawa mikono kwa vitakasa au maji tiririka na sabuni, kuvaa barakoa, kuepuka misongamano, kufanya mazoezi, kula vyakula vyenye lishe nzuri ili kinga yako izidi kujengwa vizuri, tiba zetu za asili zinazoelekezwa na wataalamu zetu ni zana sahihi za mapambano katika vita hii. Kwa hiyo naomba watu watambue kwamba ujio wa hii chanjo kama ilivyozinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 28 Julai 2021 Ikulu, wote tulimuona, na wasii waumini wote wajitokeze kuchanja chanjo hizi. Habari ya kwamba sio salama imeshapitwa na wakati. Chanjo ni salama. Mamilioni ya watu duniani kote wameshachanjwa na hawajaanza jana wala juzi, sisi ndio tumechelewa. Swala la kusema sijui zimetengenezwa haraka haraka, hivi mbona chai mnapikia kwenye microwave? Lakini tumekuwa na maswali mengi ambayo leo hapa mtajifunza, mtajua kwamba mbona mwanzo tuliegemea kwenye hivi tukafanya hivi, mbona sasa hivi tumeenda kule. Sasa mimi nauliza, kwani ni mwiko? Labda na mimi watu wa Mungu mnisaidie. Si tulikuwa na agano la kale, si ndio? Likaja agano jipya, mtu mmoja akauliza, sasa hili limekuja kuondoa hili? Naye akajibu, la hasha, sikuja kulifuta hili, nimekuja kutimiliza lile. Si ndio watu wa Mungu? Maanake kwenye hizi ibada tunaingia wote, ndivyo mnavyotufundisha. Sasa neema ya Mungu ikija na ujumbe huu, baadaye ikaja na ile, ni muendelezo wa yale, mradi kuna maelezo yaliyotolewa. Sasa kama maelezo yaliyotolewa yapo, yapate msikilizaji. Wito wangu ni kwamba mkawapelekee waumini salamu hizi kwamba wapate muda sasa wa kusikiliza. Waombe kama ni watu wa afya watakwenda, sisi tuko tayari, mpango mkakati wa taifa tunao wa kufika popote kwenye nyumba za ibada. Watu wana hiari waulize maswali yao yote, watapata maelezo pale, alafu wao sasa wataamua. Lakini haya mambo yote yanashabihiana. Katibu mkuu umeongea vizuri kuhusu chanjo, kwa nini tunavaa barakoa, kwa nini tuendelee kunawa, kwa nini tuendelee hivi. Ndiyo, chanjo inakuja kukutengenezea kinga yako. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 akifungua shamba la misitu alitoa hotuba ndefu. Alipokwisha kuangaliza habari za tatizo la chanjo, biashara ya chanjo ilivyo na mambo yote yale, naye alipokuwa amekwisha kuyamaliza kuyasema hayo yote kwamba wanasayansi mkajiridhishe, alisema Machanjo yana madhara, myaepuke ndiyo, lakini msiingize chanjo nyinyi Wizara ya Afya bila kujiridhisha. Hakuwahi kuikataa sayansi. Yeye mwenyewe ni mwanasayansi mbobezi. Yeye mwenyewe alikuwa mkemia mbobezi. Kwa hiyo hii ya watu kuambiwa aliyakataa ni kivuli tu cha watu fulani kutaka kutengeneza mazingira ya watu wasiopenda kutafuta taarifa. Lakini atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Ukibisha kidogo hawatasikia wakufungulii. Ukitafuta juu juu samaki hutamuona, atakaye kufa na njaa ni wewe wala sio mtu mwingine. Sisi tunaomba wananchi wajenge utamaduni wa kusikiliza kwa upana wake. Hizo taarifa zipo, tunazo. Na katibu mkuu ni bema hizo klipu nyingine mkawapelekea TBC wakarusha, wakaona hotuba nzima ilikuwa vipi. Baada ya hapo, hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa pili, mimi mwenyewe niliita vyombo vya habari kupokea ile hotuba ya hayati John Pombe Magufuli. Nikasema ni kweli tumesikia, tutajifukiza, tutatumia dawa za tiba asili, tutakula matunda, hamna namna, hapa dunia haina majibu. Na chanjo zenyewe zilikuwa hazijaanza wakati huo, bado ziko maabara zinafanyiwa kazi, chanjo bado. Sasa umefika wakati wa serikali ya awamu ya sita ikaanzia hapo ambapo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alipaachia mkajiridhishe. Basi njia ikashakuwa tayari, ilikuwa ni kuunda kamati tu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaunda kamati ya kwenda kuzama kwenye habari zote za waliochanjwa, nini kinaendelea, na maswali yote yanayoulizwa sasa ndiyo majibu yake yalikuwa yanatafutwa na hiyo kamati. Nao walipokuwa wamekwisha kuimaliza ile kazi, wakawasilisha wote waliokuwa na maswali mengi wakawa wamepata majibu, kwa sababu walikuwa tayari kusikiliza. Ndio baada ya hapo chanjo zikasainiwa ziingie Tanzania, na Mheshimiwa Rais mwenyewe akawa wa kwanza kuchanja, na sisi wasaidizi wake na viongozi wa dini tukiwa tunamfuata. Na hata leo unatuona tuko afya njema.